Zuchu angekuwa na maisha kama ya kwangu na angekuwa mbaya kama mimi tu, ila mimi ningekuwa na maisha kama ya kwake na mimi ningekuwa mzuri kama yeye.
Kwa namna ambavyo labda unajiona, unahisi kwamba wewe ni mbaya pia au
Mimi sio mbaya, mimi ni mzuri. Wao ni wabaya jamani.
kama akina nani hao?
Amna mwenyewe unaona mwenyewe mbaya. Haya.
Hivi kauli ya mishangazi unajua au?
Kaule mshangazi najua.
Na umeact pale kama mshangazi.
Mshangazi si mtu mzima bwana.
Sifa za uzuri wako labda ni zipi kwa kuwatajia watu ambao pengine wanaweza wakawa wanatutazama?
Sinunuagi rangi ya kwangu jamani, yani sijawahi kupaka mafuta, si unaona vidole vyangu eh. Hiyo ni sifa yangu ya kwanza. Na pua nzuri, sina pua kubwa.
Ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hii hapa. Mimi naitwa Gachens Kivuruge na siku fulani kabisa ambayo ni kitofauti sana ndio siku ya leo pia nimefanikiwa kukutana na mrembo ambaye unamwona mbele ya screen ya kamera zetu. Nafikiri si mara kwanza kabisa unakutana naye. Utakuwa labda umewahi kukutana naye kwenye shughuli tofauti tofauti au labda mziki wa msanii ambaye anaweza akawa labda unamfahamu. Habari ya kwako?
Safi.
Salama upo mia mia?
Kama kawaida.
Nguvu ipo mia mia.
Nguvu ipo.
Mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya hizi kamera ambazo labda zipo mbele yako. Kidogo kwa kujitambulisha kwa majina angalau watu waweze kukufahamu.
Darling Queen.
Darling Queen. Wengine wanakuita Zuchu. Ipo hivyo au labda ipo vipi?
Amna, ipo hivyo.
Ipo hivyo. Kwa nini unahisi kwanza watu wanakuwa wanakuita Zuchu au labda kutaka kukufananisha na Zuchu?
Amna, mimi wala siwezi kufananishwa na Zuchu kwa sababu mimi na Zuchu wala tuendani.
Amwendani. Unahisi labda uendani na Zuchu kwa lipi?
Kwa kila kitu tu siendani naye.
Hauendani naye.
Yeah.
Kwa kuna vitu labda ambavyo mnakuwa mnatofautiana na Zuchu, kwa maana kwamba labda kuna vitu ambavyo umemzidi na yeye pia kuna vitu ambavyo amekuzidi, au labda Zuchu ni kama anakupiga chini kwa vyote.
Namzidi mwili. Zuchu angekuwa na maisha kama ya kwangu na angekuwa mbaya kama mimi tu, ila mimi ningekuwa na maisha kama ya kwake na mimi ningekuwa mzuri kama yeye.
Kwa namna ambavyo labda unajiona, unahisi kwamba wewe ni mbaya pia au
Mimi sio mbaya, mimi ni mzuri. Wao ni wabaya jamani.
kama akina nani hao?
Amna mwenyewe unaona mwenyewe mbaya. Haya.
Labda unahisi kwa uzuri ambao ulionao mpaka sasa kikamp camp kikamp camp kikambi kambi hivi, unaweza ukawa kama sister wangapi hivi kwa uzuri?
Mimi ni wa kwanza kwa sababu kila mtu anajiamini kama yeye.
Tukiacha kwanza kujiamini, tuseme labda kwenda kiuhalisia, unaweza ukawa kama namba ngapi hivi? Au labda nani ambaye anaweza akawa yupo juu yako kwa uzuri?
Hakuna ambaye yupo juu yangu, mimi ni mzuri tu kwa zidi yote.
Sifa za uzuri wako labda ni zipi kwa kuwatajia watu ambao pengine wanaweza wakawa wanatutazama?
Sinunuagi rangi ya kwangu jamani, yani sijawahi kupaka mafuta, si unaona vidole vyangu eh. Hiyo ni sifa yangu ya kwanza. Na pua nzuri, sina pua kubwa. Yeah.
Ya pili.
Kama
Kwa ni vitu ambavyo kwa namna fulani vitu tunaweza tukavitiki kwamba unajiamini kwa 100%.
kwa 100%.
Wao labda ambao waga wanapaka mkorogo, unaweza kuambia kitu gani?
Wapake kwa sababu wenyewe ni weusi, hata si weupe tusipake mkorogo. Yeah, kama hivyo.
Wewe ni mdada wa aina gani kwanza uhalisia wako? Ni bisho au ni mdada tu ambaye labda anakuwa anatulia zake, hapendi makuu?
Mimi ni mdada ambaye sipendagi makuna mtu, waga natulia, kila mtu rafiki yangu mkubwa mdogo. Yeah.
Style ya nywele imekaa kitofauti zaidi. Nafikiri ni madada wachache ambao wana style kama ya kwako. Unahisi kwa nini umeamua kuwa tofauti na wengi?
Mimi bleach ni kawaida yangu jamani. Yaani hapa hivi naona kama zinaanza kushaisha suni tu, inabidi nikanunue ingine niongeze.
Gharama za mtu ambaye upo naye kimahusiano
Hamna gharama zangu mwenyewe za nguvu zangu.
za nguvu zako.
Yeah.
Inakuwaje sasa unakuwa unajigharamia mwenyewe tofauti labda na mtu ambaye pengine unaweza ukawa upo naye kwenye mahusiano? Au upo single?
Mimi nipo single jamani, wanaume siku hizi tunawaogopa sana.
Upo single labda kwa muda gani mpaka sasa?
Tuone miezi miwili sasa nipo single. Yeah.
Single girl au single mother?
Single mother
Single mother. Ambaye labda ana mtoto wa kiume au wa kike?
wa kike.
Umemzaa na msanii?
Hamna, ni mtu kawaida.
Mtu kawaida. Ambaye ana brand yake lakini.
Ana brand yake kwangu kwa sababu unajua alikuwa na brand yake kwangu ndio maana alinipa mimba.
Kwa hiyo ni kama ulikuwa unamshobokea kipindi hiko au
Sio kumshobokea. Tulikuwa tunapendana tu. Alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda. Ndio maana alinioa akaniwekea mali. Kisa alikuwa ananipenda, ila sio shida zangu, tushachaga.
mkaachana.
Ulimwacha alikuacha?
Nilimwacha na choje kizembe.
Wewe waga watu.
Tuliacha, kiufupi tuliachana. Yeah.
Wewe ndio unaweza ukawa kianzilishi.
Inawezekana na ni hivyo ndio kianzisha cha kuachana naye. Ndio
Ulimkataaga.
au umekuwa umbea sasa, ni mambo ya mimi na mume wangu, achana na.
Uhalisia labda wa maisha yako kwenye kudeti na watu au kuwa nao kimahusiano, umeshawakataa wangapi na wangapi wamekukataa?
Nishapendwa na wengi, nishakataa wengi na sijawahi kuachwa na siwezi nikaachwa, na achwaje kizembe jamani.
Na ukitaka kuachwa unafanyaje?
Sasa nani ananiacha?
Mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano,
Ananiachaje kwa mfano?
kutokana labda pengine na tabia zako au labda kutokana na namna ambavyo unakuwa unamchukulia.
Aya, sasa nikaachwa mimi. Kwa sababu nikiona mtu kwenye mahusiano, kwanza inabidi nimheshimu, nimthamini. Yaani mpaka afike kuniacha. Sijui, ila sijawahi kuachwa.
Na sababu kubwa ambayo labda pengine inaweza ikapelekea wewe kumwacha mtu inakuwa ni nini?
Yaani mimi sipendagi wanaume wa kunichiti na marafiki zangu. Kunichiti huko. Ni sijui kwa sababu nikipenda jamani na wivu. Naweza nikakuchoma kisu.
Baba mtoto aliwahi kukuchiti na rafiki yako?
No, hiyo sio kihalisia cha mimi kumwacha, ila kuna mambo fulani tu ya familia ambayo hayakukaa sawa.
Sawa. Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na mdada ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Nafikiri atakuwa amejitambulisha kwa majina na umeyasikia. Jina lingine ambalo labda watu wanamtofautisha nalo na kumfananisha pia ni Zuchu. Nafikiri umesikia. Hivi Zuchu kama Zuchu kwa upande wako wewe na yeye, ni kitu gani ambacho labda unatamaniji kuwa nacho kutoka kwa Zuchu? Labda licha kwa mnaweza mkawa mfanani au labda unamzidi mwili pengine hivyo.
Zuchu na kipaji chake na mimi na kipaji changu. Kwa hiyo sijui kitu gani ambacho naweza nikapenda kwa wao. Sababu kiufupi sipendi chochote.
Haupendi chochote. Sawa, kihistoria naamini kwamba unaweza ukawa ulikuwa mwimbaji na ni moja kati ya madada fulani hivi kabisa ambao waliwahi kutangulia kuwa kwenye kundi kabla ya kuja kuwa mtu ambaye pengine unaweza ukawa unajitegemea kwa sasa. Uimbaji wako mpaka sasa labda unafikia wapi na unaendeleaje?
Amna, mimi mambo ya uimbaji niliachaga muda kitambo sana.
Umeachishwa?
Nimeacha.
Hujaachishwa?
Nitatishwa na nani?
Labda na mtu wako
Aya, mwanaume tu haujaniona ambia tu unachotaka kukifanya. Amna, siwezi kufanya hivyo.
haiwezi katokea. Sawa, twende kwenye mambo ambayo pia yanaweza akawa yamenileta. Nafikiri mpaka sasa umeonekana kwenye video ya Gasper, msanii kutoka Marekani kule. Natamani kufahamu hiyo issue labda ilikuwaje kwanza. Kakutafuta yeye, kakutafuta director na ilikuwaje mpaka kwa kubali kuingia kwenye wimbo? Ulikuwa umeshawahi kuusikiliza au ipo vipi?
Amna, nilikuwa sijawahi kusikiliza, ile ni kazi jamani. Alinitafuta spy. Alipigia, nilikuwa nipo zangu nyumbani, akanipigia simu. Oya darling, niko wapi nyumbani? Unafanya nini? Nimekaa tu chapu tuingie location. Nikanyanyuka nikaingia location, muo nilikuwa sijausikia kwa sababu pale ilikuwa ni kama igizo tu. Ndo kama hivyo.
Kwa alikusurprise kipindi kile mnashoot ulikuwa husikii kabisa wimbo ambao unashoot.
Amna, nilikuwa sisikia, ilikuwa ni kama igizo tu fulani. Basi.
Na ilivyokuja kutoka labda kwa upande wako ulichukuliaje?
Kwa sababu mimi mwenyewe sijui hata kuona.
Haujawahi kuona na kuusikiliza bado.
Yaani bado, yani mimi najua tu watu wananiambiaga ambiaga ndo ule demu, ndo ule demu basi. Ila mimi mwenyewe kuona hivi sijawahi.
Na msanii mwenyewe ambaye umeshoot naye humjui kabisa.
Gasper mimi namjua, najua namuonaga sana kwenye TV, ila kumuona live sijawahi kumuona na sikuwahi kumuona. Yeah.
Mara kwanza labda kusikia taarifa kwamba umetokea kwenye ile video labda ya Gasper, ulijisikiaje kwanza?
Aya. Nijisikie tu kawaida.
Kawaida. Kwa maana kwamba pia ni msanii wa kawaida.
Ni msanii mkubwa jamani, si unajua akitoa kitu lazima kitrendi. Yeah.
Hivi kuhusika kwako kwenye ule wimbo labda kuna kwa kumekuongezea kitu au labda kumekuacha hivyo hivyo jinsi ulivyo?
Kumeniongezea kitu.
Kama kipi labda?
Kama hivi umenifuata nyumbani. Si jamani, sikaniongezea kitu.
Kwani mimi ndo wa kwanza kukufuata?
No, wewe si wa kwanza, ila wewe umenifuata kwenye hii mada. Ni kama umeniongezea kitu. Yeah.
Hujawahi labda kutafuta mawasiliano naye kusema kwamba pengine nimefurahishwa na kitu ambacho umekifanya kunihusisha kwenye wimbo wako,
Amna, sijawahi kuwasiliana naye, nitawasiliana naye nini? Tumefanya kazi, imeishia kikazi kazi basi.
au labda pengine unahofia usionekane kama unaleta shobo?
Amna basi kuongea na mtu ndo shobo, unaweza kuongea na mtu na una shobo naye ni kawaida tu, ila mimi sasa nikachukua tu namba ya mtu
Mimi ndo yule ambaye hawezi.
siwezi.
Sawa bana, naamini kwa namna fulani hivi licha ya kuwa unaweza ukawa sasa hivi hauimbi tena, lakini ulikuwa unaimba na mpaka sasa una sauti yako. Sauti ya mtu ni ya mtu na uwaga haipotei. Ningetamani nikurudishe nyuma kidogo kwenye kuniimbia kanyimbo. Kuna kanyimbo fulani hivi uliwahi kukaimba kule, nikaa kama navutiwa nako hivi. Naweza nikatamani pia hata angalau ukanipigika freestyle tu. Maana naamini kwenye mziki kwa sasa mziki uwaga haupotei.
Ah, mimi sitaki, mimi simbi zangu saizi.
Kale kanyimbo kalikuwa ni kanyimbo kanani kabisa? Sijui ni Maua Sama, sijui ni
Mimi mwenyewe sikumbuki. Sikumbuki.
kuna wimbo fulani uliwahi kuimba.
Ndio nakwambia sikumbuki ni wimbo wa nani jamani.
Role model wako kwanza kwenye mziki waga anakuwa ni nani kwa Tanzania?
Hakuna, peke yangu.
Unaweza ukawa labda umepewa kitita cha shilingi ngapi kutokea kwenye ule wimbo?
Jamani, ule ambao nililipwa tu.
Kama mfano
Nilipewa hela ambayo nilirizika nayo mimi kama mimi.
500,000.
Nilipewa 350,000.
350,000 kutokea tu kwa kale ka kipande fulani hivi, kama ni ka sekunde ngapi?
Yeah, sekunde sijui dakika moja najua. Hii dakika moja
Dakika moja. Ndo 300,000.
na nusu.
Ndo uwaga style yako ya kufanya nayo kazi hiyo, au imekuja tu kama surprise kwa kuwa ndo yule msanii ambaye anatokea Marekani?
Imekuja kama surprise kwa sababu msanii mwenyewe si unajua na hela ule kaka wa Bulaya. Yeah.
Lakini kikawaida yako uhalisia uwaga una charge kama shilingi ngapi hivi kutokea kwenye video ya mtu?
Ah, video ya mtu kawaida ni 35,000.
35,000. Na ni video kama ngapi hivi ambazo kwa upande wako umeshawahi kuzihesabu na unaziweka kwenye orodha kusema kwamba nimeshawahi kufanya na wasanii kadhaa? Idadi.
Mimi nishawahi kufanya na Nyago, nishawahi kufanya na Follow, yeye Gasper huyo huyo. Suni tu hapa inachua video ya kina nani yule wakina Richkelo. Richkelo ile kundi yao si imerudi upya tena. Kwa hiyo nipo mle ndani kwenye ile video. Ah, nikisema mavideo ni bunge bunge tu wengine.
Sawa, tukienda kwenye uhalisia wa wimbo ambao unaweza ukawa umeufanya na wale akina Gasper. Tukienda kwenye uhalisia wa wimbo ambao unaweza ukawa umeufanya na Gasper, hivi title wa wimbo wenyewe unaufahamu au mpaka sasa bado hujajikuta, hujajipata?
Hiyo wimbo jamani, mwenyewe niseme muongo, sijauona, sijausikia. Yaani nipo tu.
Wimbo ambao umeufanya unaitwa Mishangazi. Hivi kauli ya mishangazi unajua au?
Kaule mshangazi najua.
Na umeact pale kama mshangazi.
Mshangazi si ni mtu mzima bwana. Sasa mimi bado mtoto 2000 na mimi nimezaliwa 2004. Kwa hiyo huo ni wimbo tu, mimi si mshangazi mae.
Mshangazi ni tusi au?
So tu sisi ni mtu mzima. Yeah.
Ambaye labda ana miaka kama ngapi?
28 kwenda juu.
28 kwenda juu. Na uka act kama mshanga.
Yeah.
Ulijisikiaje labda pengine kuna watu wanazungumza mtaani kwamba na huyu mdada kweli ni kama amevaa usika wa ushangazi. Ni kama unataka kuendana na mshangazi. Mtu akikwambia hivyo labda, au ukisikia kauli kama nayo kwa mtu, inakuwa labda inakuumiza au ni kama unaichukulia poa tu?
Sasa nalumizaje na mimi mjamani nimeigiza mle kama mshangazi. Kwa hiyo hapo ni umi, naona ni kawaida tu.
Sawa, share na sisi basi kitu chochote kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa labda wanakutazama kwa muda huu.
Jamani, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Ga Power TV. Nawapenda. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.